Chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake yeye hupanda mizabibu. Huyu ni yule mwanamke ni mwake mwake, mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake. Mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake.
Licha ya kukabiliwa na ukame, kaunti ya Kitui katika eneo la mashariki mwa Kenya inaongoza kwa mbinu za ubunifu katika juhudi za kuhifadhi mazingira na kilimo endelevu zinazoongozwa na wanawake wa eneo hilo. Jamii hizi hazikabiliani tu, bali pia zinapunguza athari za vipindi virefu vya kiangazi. Utafiti unaonyesha kuwa takriban asilimia 50 ya wanawake katika nchi zinazoendelea wanashiriki katika kazi za kilimo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kama wanawake wangeweza kupata rasilimali sawa, mavuno ya kilimo yanaweza kuongezeka kwa asilimia 20 hadi 30 na hivyo kusaidia sana katika kupunguza mabadiliko ya tabianchi. Furaha na bashasha zilikuwa dhahiri miongoni mwa wanawake wa kaunti ya Kitui walipowakaribisha wasomi wa kituo cha kuwawezesha wanawake kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta maarufu KU-WEE Hub na shirika la kuwawezesha wanawake maarufu WEL kwa nyimbo na ngoma za kitamaduni. Shauku hii ilidhihirisha wazi dhamira yao kubwa ya uhifadhi wa mazingira, mbinu endelevu za kilimo na ujasiri wa jamii na uwezeshaji. Profesa David Minja, anayesimamia mradi huu wa uongozi na utawala wa wanawake KU-WEE Hub, alisisitiza umuhimu wa utetezi wa mashinani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na kukuza uongozi wa wanawake.
The gist of this is to just showcase success stories of women in Kitui, grassroots women in Kitui County who have been working with the WEL, and they have been raised because as a project of KU, this KU-WEE Hub, that is Kenyatta University Women Economic Empowerment Hub, our work is to research and document success stories and document cases of success so that these cases can also be used to help other women in the country and outside the country to improve themselves and economically empower themselves. This is not just about money alone, but it's also about the woman being effective at the community level in terms of having access to assets, in terms of being able to negotiate for her space, in terms of influencing decisions at both community and county level. So this is a case that looks at women in a holistic way and how they have been involved in terms of influencing decisions at the community and also in terms of creating space and them being leaders at the community level.
Profesa Elishiba Kimani, mtafiti mwenza, anaelezea jinsi wanawake wa kaunti ya Kitui wanavyohusika kikamilifu katika upandaji miti na ukuzaji wa miche kwa msaada wa mipango tofauti kutoka KU-WEE Hub na WEL.
One of the unique things about the approach and why climate change was one aspect that we were interested in is because the approach of the targeting of the women was at the very grassroots. We got them through women groups, meaning we were able to get the real women at the household level. And therefore, given the importance of climate change, especially at this time, we were very interested to see how, through the trainings they got, both from the WEL and from the peers, how it helped them to take action of the climate change, because Kitui is a dry place and climate change affects everybody equally, but definitely the impact is different depending on how the weather and the climate is.
And therefore, these women are living in dry areas. We were interested on how they could actually be able to participate to do three things. Number one, take action on the climate change. Number two, mitigate against the climate change. And number three, adapt to the climate change.
Vivian Mutiso, mwanaharakati wa jinsia ambaye ni mmoja wa walionufaika na mipango hii, sio tu anahifadhi mazingira bali pia anawawezesha wanawake wengine kufanya vivyo hivyo katika kukuza mbinu endelevu za mazingira na uwezeshaji wa kiuchumi.
Kutoka mwaka 2018 nimeweza kuwezesha wanawake zaidi ya 200. Wa vijana youth niko na more than 100 ama 120 wale ambao naweza sema juu apart from hii I do women empowerment and youth, mambo ya kumaliza vita vya kijinsia na dhuluma ya kijinsia. Through Women Empowerment Link, they've trained me. I've become a champion of Women Empowerment Link to train women at least financially and economically to be empowered and also kujisaidia kuweza kujikimu, kujitoa katika dhuluma za kijinsia na ni njia gani. Na hii ni mojawapo ya mradi ambao natumia kuweza kusaidia wamama kujiwezesha kimaisha, kujiwezesha kipesa na pia kuinua jamii.
Profesa Kimani alifafanua zaidi jinsi mipango kama vile uwekaji wa akiba imewawezesha wanawake kiuchumi na kuwawezesha kuwekeza katika jamii zao na elimu ya watoto wao.
Because of these skills that they have received through this program, they have been able to join, to have a lot of businesses. Some of them are in business already. And then they are doing simple table banking, where they come together, they bring the resources together, they are able to increase the resources through their own contributions, and therefore they are able to increase their businesses. And because of that, you can see there is social empowerment, there is economic empowerment, and therefore they can be able to fund their own activities without relying on husband, because for women to do, the husband has also to come in play. But the dependence bit is what causes gender-based violence. So they are able to really generate their own income and expand their seed money. And when we started, most of the women were actually saying they are housewives. We are doing subsistence farming. But now most of them tell us we own businesses.
Julian Ngoiri, mwanaharakati wa jinsia, maendeleo na utawala na vilevile mwakilishi kutoka WEL, alisisitiza umuhimu wa ushirikishwaji wa serikali katika kuunga mkono mipango ya kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Apart from linking them to investing partners, we also link them to institutions that will help them in capital, giving them capital to start up businesses, to even maybe they have an investment they want to do, so they are able to get startups from the various linkages that we've had. So far, we've had women actually access women empowerment funds in Kitui County. We've had one group being able to access 500,000 shillings, which has been a plus. And we've also had gender champions accessing even three, getting contracts for 3 million shillings, contracts that have really been of benefit for themselves and also at the household level.
Joyce Mumo, mnufaika mwingine wa programu hii, anaeleza jinsi wanawake wa mashinani wamejihusisha na kuweka akiba kupitia mpango unaojulikana kama Saving Internal Lending Community maarufu SILC.
Tulianza as from 2012 na hatukukuwa tukijua mambo ya hii SILC. Wakati tulikuja tukajua mambo ya SILC ni Saving Internal Community, tukajua kwa wamama wale wa kijijini kabisa wenye wanapata ile kakitu kadogo kadogo wanaweza save, na wakisave wachukue loan wa mtu afanye kitu kikubwa kuliko hiyo saving kidogo. So wakati tulikuwa tunatoa saving as from 2010, tulikuwa na more challenges.
Because tulikuwa tunatoa pesa, tunapeana loan. Tunapea mtu loan, atuangalii savings zake kama zinatosha loan yenye tunampea. Tunampea pesa mingi kuliko the savings. Saa ingine tunapea treasurer wetu, tulikuwa tunampea stress. Juu tulikuwa tunampea pesa zimebaki, tunampea. Sasa tukimpea pesa zimebaki, hao wamama wanamfuata tu kwa njia. We tupe, nipe 1,000. We nipe 500. Unajua kikundi hatujui kama treasurer amepeana pesa zetu na amepeana pesa bila interest. So akipeana pesa bila interest, wakati tunataka kugawana zile pesa zetu, tunakuwa na challenge. Sababu si treasurer tunataka atuletee pesa zetu. Amegawia wamama wote. Na wamama wamezima simu wote, ni hawapatikani, ni wateja. Na kikundi nataka pesa. So treasurer tulikuwa tunampea stress nyingi sana. Juu tunataka pesa na hana pesa. Amegawia wamama, amefanya mambo yake na ile pesa ya kikundi. So wakati tunagawana tunakuwa na stress, hatuna pesa, treasurer amekula pesa yote. So tukakuja tukasoma mambo ya hii sanduku. Wakati tulisoma mambo ya sanduku, tukasomesha hao wamama. Wakaona sanduku inaweza saidia pesa yetu hapo, tukiweka hapo. Treasurer hatauza mbuzi yake wakati tunagawana pesa.
Joyce Mumo na wanawake wengine pia wamejifunza sanaa ya kuweka akiba kupitia mpango wa Silk katika vikundi.
Nilikuja kwa hii kikundi nikasoma mambo mingi na nikasoma hata najua naeza kujiendeleza nikiwa sina mzee wangu. Na nikajua naeza anza mambo mingi kufanya. Na sasa ndio nikavaa kiatu ya gozi na ingine ya hii ya mwanamke, sijui niseme high heel ama nikavaa trouser na nikavaa skirt. Hiyo ndo ilinifanya nikuwe mama. Na nikawa naendelea kukuja kwa masomo napata mambo mingi.
Hata sikuwa tunajua kuongea na watu. Sasa hata ninaenda sokoni. Mimi nanunuanga kuku naenda kuuza na hata ninalea kuku. Sasa kuongea mimi si kitu inanishinda. Hata ni vile tu kisomo haifai, naweza tu ingia kwa mambo na siasa. Anaweza endelea. Sasa hii kikundi imenisaidia sana. Nilikuwa kwa hii kikundi, sasa tunakuja hapa kwa hii nini, kwa hii silku tukafundishwa. Sasa mimi nilikuja mara ya kwanza nikachukua pesa. Kuchukua pesa ninaenda kuanzisha biashara yangu. Simwambia nanunuanga kuku nauza. Sasa niko sawa, ukinikuta huku kwa soko nikiuza kuku, haki huwezi kosa kuchukua yangu. Juu kuongea, najua kuongea.
Zamani tulikuwa tukiambiwa mwanamke ni wa nyumbani. Nilikuwa nikikaa kwa nyumba, lakini nikiingia hii kikundi nilianza kuuza kitunguu. Naenda nachukua hapo, nauza huku, ikibaki nakuja nauza hapa. Nikaendelea hivyo tukaingia hii kwa hii kikundi. Wakati niliachwa na mzee wangu, nikafilisika hiyo kitunguu, nikakosa pesa kwa sababu nilikuwa na mtoto secondary. Nikatoa pesa ikaisha ya kitunguu. Lakini wakati niliingia hapa, nilichukua pesa na nikaenda. Nikaamua nitafanya nini. Nikaanza kupanda hii miti. Nikaweka nasari ya miembe, ya hii miti na nikaanza kuuza. Wakati wa mvua nauza sana. Inabebwa hapo na kreti. Saa hii niko na miembe 200.
Matokeo ya utafiti na jitihada za ushirikiano kati ya KU-WEE Hub na WEL yameleta matokeo chanya miongoni mwa wanawake katika kaunti ya Kitui, ikiwa ni pamoja na kupunguza umaskini, kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuunda fursa za ajira, kutambua haki zao, kuboresha uwezo wa kufanya maamuzi, kuchukua nafasi za uongozi, kuwezesha na kukuza elimu ya watoto wao, kuwezesha mbinu za kuweka akiba na kuwekeza. Kwa mujibu wa watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, jitihada hizi ni muhimu katika kuunda jamii yenye ustahimilivu na ufahamu wa mazingira, ikinufaisha wanawake na jamii kwa ujumla katika kaunti ya Kitui.
We have learned is that once they join the group, they become better managers at home. And they also know how to negotiate. You know, negotiation skills also at home, because when you negotiate with the men, you are also empowering the men. And you're having a lot of peace and harmony.
Within the family and also the county and the community. And the other thing we have also seen is that all the women in these groups, the women who have gone under the training and who have been part of this program are actually role models.
From the study, we have observed that over 90% of women who participated in this program of Women's Empowerment Link have increased their capacity to engage in leadership and to participate in governance processes in the county. They are able to take part in public participation about budgets. They are also able to take part and take leadership roles within their groups. They are also able to be part and parcel of processes of leadership within schools and churches. Like some of them have been able to be appointed as church leaders and others as board members of the local schools that they are in. The women have also empowered themselves economically by doing their businesses and enhancing their businesses. Through the table banking that they undertake, they borrow money from the group and support their businesses, and this money has been able to enhance their livelihoods. It has been able to enhance their capacity to earn and their standards of living.
Kadri jitihada hizi zinavyozidi kupata msukumo, mustakabali unaonekana kuwa mzuri kwa wanawake wanaoleta mabadiliko katika ngazi za mashinani, kuhakikisha kesho yenye mwanga na endelevu kwa wote. Caroline Kimwele, KUTV.